Iliwachukua siku chache tu mara baada ya kuvunjiwa shule waliokuwa wameijenga eneo la hifadhi, ikaanzishwa shule nyingine. Chini ya mti ndiyo madarasa yenyewe, na hii ni ofisi ya mwalimu mkuu. Pembezoni kidogo ni choo ambacho kinatumiwa na wanafunzi zaidi ya 600 na walimu wanne tu. Wazazi hawana shaka yoyote na wameridhia kulipa ada ya kiasi cha shilingi 1000 hadi shilingi 2000 kuanzia darasa la awali hadi la tano kwa kila mtoto.
Kwanza kuchukua mimba ni kazi, kuzaa ni kazi, ushinde kutoa 2000 mtoto apate elimu.
Mmesoma nini leo?
Hisabati, Kiswahili, uraia, English na sayansi. 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mkuu wa Mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian akiwa na kamati ya usalama akapata taarifa juu ya kuanzishwa kwa shule hii ya Ntitimo kwa mara nyingine tena. Safari hii ikiwa chini ya mti, akalazimika kufika ili ajionee kulikoni.
Cha nani?
22.
Kwa kibali cha nani?
Hapana, niliona tu baada ya kukosa wanafunzi, baada ya kubomolewa jengo letu, nikaona kwamba bora watoto wasomee hapa.
Ehe. Maelekezo ya mkuu wa wilaya ilikuwa ni kwamba wale watoto wote ambao walikuwa kwenye eneo la hifadhi waende katika shule zipi?
Ehe. Mimi sasa sikuambiwa kwamba waende wapi kwa sababu tulipofukuzwa tu kule watoto wangu watoto wakakosa mahala pa kwenda kusomea.
Eh.
Tuliambiwa tu kwamba mheshimu rangi.
Mwenyekiti, usipindishe maneno. Mwenyekiti, usipindishe maneno.
Naam.
Kuanzia leo nikitoka hapa hamna shule tena hapa. Vyoo vyenyewe ni vya shida, mtoto anaweza hata akaangukia mle, lakini akapata tena magonjwa ya aina mbalimbali.
Juma Kapipi, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.